Katika khutba yetu ya leo tutaendeleza maudhui tuliyokuwa tumeanza wiki tatu zilizopita. Tulizungumzia kuhusu athar au madhara ya madhambi kwetu sisi, tukaona namna madhambi yanavyotuangamiza sisi hapa duniani na kesho akhera. Katika jumaa iliyopita tukaelezea njia nyepesi ya mtu kufuta dhambi zake ili wakati atakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya yeye kurehemewa na Allah na kuingizwa katika pepo yake. Katika hutuba yetu ya leo nitataja njia nyingine au amali nyingine tofauti tofauti zinazosababisha sisi kufutiwa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amali za kufutiwa dhambi ni nyingi sana kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Qur'an tukufu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyazungumzia katika hadithi zake chungu nzima. Njia za mtu kufuta dhambi ni nyingi, lakini katika hutuba yetu ya leo nitataja njia tano ambazo kwamba hizo ni moja kwa moja ukizifanya amali hizo dhambi zako zote zinafutwa. Amali ya kwanza nitakayoizungumzia ni amali iliyo moja katika amali tukufu sana katika Uislamu, nayo ni amali ya haji. Haji ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu na ni moja katika amali zilizotukufu zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja katika amali anazozipenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kujifunga akaenda kutimiza ibada ya haji kule Makka. Haji daraja yake yuko juu sana, na mtu yoyote mwenye kujifunga akajikakamua akaenda zake kufanya ibada ya haji, basi hii ni moja katika sababu kubwa za mtu kufutiwa madhambi yake yote. Na hii ushahidi wake tunapata katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim, iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba watukufu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man hajja, yoyote mwenye kwenda kutimiza ibada ya haji, falam yarfuth, asitokwe na maneno machafu au kutenda kitendo cha jimai kati yake yeye na mkewe wakati akiwa haji. Falam yarfuth imefasiriwa kwamba mtu anapokwenda haji asitokwe na maneno machafu, wala mtu anapokuwa katika haji asiingiliane au kufanya jimai na mkewe. Walam yafsuq, wala hakufanya vitendo viovu vyovyote wakati akiwa haji. Rajaa, atarudi kwao au atarudi nyumbani kwake au mjini kwake, kayaumi waladathu ummu, yani atarudi msafi kabisa, ametakasika kama siku aliyozaliwa na mamake. Kwa hivyo mtu anapotekeleza ibada ya haji ni sababu kubwa ya mtu kufutiwa madhambi yake yote, na siku akirudi baada ya kufanya haji akarudi nyumbani kwao, anarudi hana doa wala hana tone la dhambi aina yoyote, kuonesha utukufu wa ibada ya haji. Kama vile tunavyojua mtoto siku akizaliwa na mamake, anapokuja duniani akaingia mtoto yule, kila mmoja wetu anajua, mpaka tunawaita mashallah malaika. Kwa nini?
Kufananisha kwamba mtoto huyu hana hata doa, hana hata tone la dhambi, yani amekuja msafi mtakatifu. Kwa hivyo mtu vile vile anavyojifunga akagharamika akafanya kila kitu ili kwenda kutimiza ibada ya haji, basi na yeye siku atakaporudi kwao anarudi kama mtoto aliyezaliwa upya. Kuna watu wengine au dini zingine utasikia born again, born again, kwamba mtu amezaliwa upya. Lakini hapa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano katika Uislamu. Uislamu ni dini yenye rehma. Allah ana rehma, Allah anatupenda, kwamba anakusafisha kila kitu wakati unapokwenda kufanya ibada ya haji, kwa sababu ibada ya haji ina mambo mengi. Kabla hujaondoka hapa, kuna magharama chungu mzima lazima ujitayarishe. Kuna gharama za visa, kuna gharama za usafiri wa ndege, na ndege si rahisi kama kupanda matatu shilingi 50. Kuna gharama kule za transport ya upande ule ukiwa kule haji. Kuna nyumba ambayo kwamba utatakiwa uketi, lazima zote ni magharama makubwa haya. Na halafu kuna ibada chungu mzima zilizojaa katika haji. Kuna tawafu, kuna rami, kuna nyingi sana, kuna sa'i, kuna kwenda kulala Muzdalifa, kuna Mina kurusha, kuna mashallah. Kwa hivyo ni ibada iliyotukufu sana mbele ya Allah. Tena kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala hakuifanya ni lazima kwamba kila mtu lazima aende kule, lakini wakavuliwa wakaambiwa, ikiwa una uwezo, ukiwa na uwezo basi una haki wewe kuinuka na kwenda kufanya haji. Ikiwa una uwezo wa pesa, unaweza kujigharamia tikiti ya kwenda na kurudi na ukaweza kuketi na kufanya ibada yako kwa uzuri, basi wewe una uwezo. Alafu na uwezo wenyewe ni uwezo wa nguvu, kwa sababu kule maadamu ni watu wengi, lazima uwe na afya yako na nguvu zako. Kwa hivyo mtu akienda akiwa na nguvu zako ni bora kuliko ukienda ukiwa mnyonge, huwezi kufanya lolote mpaka usukumwe au ubebwe. Angalia rehma nyingine, kwamba ibada hii Allah hakuifanya ni lazima kila mwaka, lakini akatufanyia mara moja. Wajib ni mara moja. Sasa zile nyingine ukienda kila mwaka ni wewe mwenyewe, ni kheri yako unajijengea akhera, lakini wajib ni mara moja peke yake. Na hii mara moja ukienda unatakaswa wewe mzima, ukirudi huna lolote katika dhambi wala makosa. Ibada ya pili nitakayoitaja leo ni ibada baada ya haji. Sasa kuna watu ambao hawawezi kwenda kufanya haji, gharama zake ni nyingi sana, mapesa malaki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia ibada nyingine. Ikiwa mtu hakuweza kwenda kufanya haji kwa ajili ya gharama, basi kuna ibada nyingine pia ni sababu ya kufutiwa madhambi, nayo ni umra. Umra ni kule kule Maka. Mtu anafaa, Muislamu anastahiki iwe katika umri wake anakwenda umra japo mara moja kila mwaka. Umra haina wakati maalum wala haina msimu wala hukufungiwa lazima uende umra wakati huu, la, ni open mwaka mzima. Tena umra unaweza kuifanya usiku, unaweza kuifanya mchana, unaweza kuifanya mwezi wa Januari, unaweza kuifanya mwezi wa Disemba, unaweza kufanya mwezi wowote katika Ramadhani na sio kwa katika Ramadhani. Hii ni open, ni ofa. Umra ni ofa ndogo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule asiyekuwa na uwezo wa kwenda kufanya haji. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa yule ule Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-umra ila al-umra Kafaratul lima bainahuma, kutoka umra moja mpaka ufanye umra nyingine. Kwa hivyo katikati ya hizi umra nyingine, ukifanya umra moja kisha ikapita masiku ukafanya umra nyingine, ile umra ya pili inafuta kila kitu ambacho kiko kati ya hizi umra mbili. Dhambi zako zote unasafishwa, kafaratul lima bainahuma. Kwa hivyo ni sisi tujibidiisheni, twendeni umra japo mara moja katika miaka 5. Isikupite miaka 5 hujawahi wewe kwenda kufanya umra. Gharama zake ziko chini, ni ndogo, lakini malipo yake na faida yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokwenda kufanya umra, ukirudi na wewe pia umetakaswa mzima. Ikiwa ndugu yangu hujawahi kufanya umra na una uwezo wa kwenda kufanya umra, hebu jifunge, jifunge, nenda kaone. Asa utakapokwenda kufanya umra, yale mazingara utayapenda, kwa sababu ni sehemu takatifu nzuri zinazovutia. Huenda ikakutia moyo na ikakushajiisha kwenda kufanya haji. Kwa hivyo hizi ni ibada tukufu Allah anazosababisha sisi tufutiwe madhambi yetu yote. Nitataja ibada nyingine tatu ambayo pia ni sababu ya Allah kutufutia madhambi yetu. Sababu nyingine ni kuswali swala za usiku, qiyamul layl. Qiyamul layl ni zile swala za usiku, na hapa makusudio swala yoyote ya sunna inayoswaliwa usiku, ikiwemo swalatu tahajjud na ikiwemo swalatu tarawih. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama Ramadhana, yoyote mwenye kuswali au kusimama visimamo vya usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wahtisaban, hali ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia malipo mema, hisabu njema kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Sasa hii tumetaja ibada ya haji, tukataja ibada ya umra, sasa tumetaja ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na qiyamu leili nyingine, lakini hapa makusudio katika hadithi ni katika mahsus ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hivi sasa tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab ambao tuko tarehe 24. Tukimaliza Rajab tutaingia Shaaban, tukimaliza Shaaban tutaingia Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atufikishe salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani haiko mbali, na Ramadhani tunavyojua inakuja mwaka hadi mwaka. Tukifunga Ramadhani mwezi huu, basi mpaka mwaka mzima upite ndio inakuja tena Ramadhani. Ofa yake ni mwaka hadi mwaka. Kwa hivyo mankama Ramadhana, yoyote mwenye kusimama visimamo vya usiku, visimamo vya tahajjud na visimamo vya tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa hivyo ofa hii ni mpaka tusubiri Ramadhani. Sasa angalia Ramadhani mpaka Ramadhani inapita miezi mingapi mpaka tuifikie Ramadhani nyingine? Ikiwa Allah akitujalia salama tumefika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kesho kutwa, itakuwa tumepitisha mwaka mzima. Katika huu mwaka mzima Tumetenda sisi dhambi ngapi? Tumefanya maasi ya mangapi kupitia ulimi wetu, kupitia macho yetu, kupitia masikio yetu, kupitia mikono yetu, kupitia ulimi wetu, kupitia miguu yetu? Tumefanya dhambi ngapi? Ni ofa, lakini mwaka hadi mwaka. Sasa angalia haji, ibada ya haji. Wangapi katika sisi hapa tulioko msikitini mtu amewahi kwenda haji? Katika tulioko hapa sidhani kama tunafika hata 10. Allah mwenyewe anajua. Lakini wangapi katika sisi tuna uwezo wa kwenda kufanya haji? Sasa kwa sababu hiyo Allah akatupatia ofa nyingine ya kutufutia dhambi. Kwa hivyo hatukuweza kufanya haji, hatuwezi kufanya umra kwa ajili ya magharama makubwa, basi tumepatiwa ofa ya Ramadhan mpaka Ramadhan. Lakini Ramadhan inakuja mwezi mmoja peke yake katika mwaka mzima. Sasa Allah ametupatia ofa nyingine ya kutufutia madhambi kila siku. Tusingoje Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna ofa hapa ya kufutiwa dhambi zetu zote kila siku, siku inayopita. Ofa yenyewe ni ipi? Ni ofa aliyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hizi swala zetu za faradhi. Hii ni very big offer, great opportunity kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ofa kama hii. Swala za faradhi, hakuna ofa kubwa kama hizi swala za faradhi. Msikie Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza nini kuhusu swala za faradhi ambazo sisi wengi tumezitupa, wengi hatuzitilii maanani. Na ikiwa tutaswali basi swala zetu za faradhi twaswali swala fulani kila siku, lakini swala fulani hizo si zetu, hatukuandikiwa. Yani mtu kila siku anachagua swala gani za faradhi kuswali na nyingine hizo hazimo katika dayari yake wala hazimo katika wajibu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliketi na maswahaba zake akawauliza, araaitum, je, mwaonaje? Alianza na kuuliza swali, kwa sababu ukianza kuuliza swali unamfungua yule msikilizaji akili yake. Yaani ukianza na kuuliza swali tayari yule bwana anajitayarisha, angalie akili yangu iko namna gani, je, iko sharp katika kuelewa au iko namna gani? Aambia araaitum, je, mwaonaje? Lau anna naharan, lau mto, river, mto, bibabi ahadikum, chini ya mlango wake, lau mto unapita chini ya mlango wako wa nyumba, nyumba yako chini ya mlango, yani hapo mbele tu ukitoka katika nyumba yako kuna mto wa maji unapita, na tunajua maji yakipita hayakatiki katika mto, maji yanaendelea kupita. Sasa anauliza, ikiwa ule mto uko chini ya mlango wako au mlango wa nyumba yako, faghtasala minhu, kisha akawa huyu mtu yuwaoga kutokana na mto ule. Yani akitoka katika nyumba yake, kabla hajavuka, kwanza huingia katika ule mto akaoga. Faghtasala minhu kulla yaumin, kila siku, khams marat, mara tano. Kabla hajatoka anaoga mara ya kwanza, akija anaoga mara ya pili, akija anaoga mara ya tatu, mpaka mara tano. Sasa anauliza, hal yabqa min daranihi shay'un? Je, mtu huyu mwenye kuoga wakati wote, ye wakati wote huingia kwenye mto, akitoka nyumbani kidogo ashaingia kwenye mto anaoga, baada ya dakika 5 anaingia, Kwa hivyo kila siku anaoga josho tano, lakini zaidi na kila akizidisha lile josho anakuwa sasa. Anauliza, je, mtu huyu mwenye kuoga kila siku mara tano katika ule mto atabakia na takataka yoyote? Atabakia na uchafu wowote katika mwili wake? Kwa sababu tunajua sisi maji yanatoa, yanasafisha takataka na uchafu kutoka kwa mtu. Sasa ametupigia mfano, angalia mfano wa hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma kubwa sana. Hekima yake ilikuwa kubwa, iko juu, na namna anavyozungumza na watu wake na mifano yake anayotupigia ni mifano ya hali ya juu. Amekupigia mfano rahisi wewe unaweza kuuelewa na kuufahamu na kisha ukauzingatia mfano kama ule. Huyu mwenye kuoga mara tano kila siku, je, hubakia na uchafu wowote katika mwili wake? Iwe atatumia mdodoki, iwe atatumia sabuni, lakini je, atabakia na uchafu wowote? Tunajua mtu akitembea kuna matope, kuna uchafu, kuna juisi zimemwaikia, kuna nini. Je, utabakia na uchafu wowote kama hivyo? Sasa maswahaba, anategemea jibu la maswahaba. Ashawauliza maswahaba akasemaje? La yabqa min daranihi shay'un. Ya Rasulullah, huyo mtu hatobakiwa na uchafu wowote katika mwili wake, kwa sababu mto unamsafisha, unamtwahirisha kutokana na uchafu na matope. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anategemea hilo jambo, na akawaambia fadhalika, mfano huo mathalu swala, ndiyo mfano wa hizi swala za faradhi. Mfano wake ni huo huo, yamhu Allahu bihinna alkhataya, ndipo pale pale Allah subhanahu wa ta'ala anawafutia watu madhambi yao kupitia hizi swala tano. Kwa hivyo unaposwali swalatul fajr, Allah ashakutakasa madhambi uliyoyatenda kabla ya swalatul fajr, yani kuanzia swalatul isha. Kwa hivyo kati ya swalatul fajr na swalatul isha, ukiswali swalatul fajr, madhambi yako yote uliyotenda mpaka swalatul isha Allah anayafuta yote. Ukiswali ya dhuhuri, yanafutwa kuanzia dhuhuri mpaka swalatul fajr. Vile vile al-asr unafutiwa dhambi mpaka dhuhuri. Je, mtu anayeswali kila siku, ikiwa tutafutiwa dhambi katika kila swala, mtu anayeswali swala tano atabakia na dhambi gani? Atabakia na takataka gani katika moyo wake? Atabakia na uchafu gani katika yale aliyoyatenda? Kwamba ni ofa hii ni kubwa, ofa kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kitu muhimu, kunapoadhiniwa inuka, simama, itikia mwito. Allah anatafuta sababu ya kukufutia dhambi. Wakati utakaposikia adhani ukainuka, moja guu moja, mosi pili, mpaka msikitini, ujue tayari ni ofa, unafutiwa madhambi yako yote. Sasa hatari na ubaya uko kwa mtu anayesikia adhani akajua wakati wa swala akasikia mpaka iqama, lakini asiinuke pale alipo, akadharau, akawacha, imma ana shughuli zake au ana mambo yake ya machafu machafu anayafanya mpaka swala ikampita, akaenda hivyo hivyo. Hasara iliyoje kwa mtu kama huyu! Kwanza dhambi zake zote hazifutiwi. La pili, anaongeza na kurundika madhambi juu ya madhambi juu ya madhambi. Kuna katika ndugu zetu swala zao ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Hizi swala nyingine kwake hazihisabu kama ni swala.
Ijumaa mpaka ifike Ijumaa nyingine, mwenyewe kanzu yake anaipiga pasi fresh kabisa, kofia iliyotengenezwa Lamu visiwani. Ijumaa yuko hapa. Swala nyingine mbona huziswali? Wala mbona huzishughulikii na kuzitia hamu? Hapa hatujaelewa faida ya swala. Ijumaa mpaka Ijumaa haikufutii swala zote zilizokupita hapa katikati, hakuna. Tumeielewa hii hadithi makosa. Iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aljumaa ila aljumaa kafaratu lima bainahuma. Jumaa, mtu akiswali swalatul jumaa mpaka swala nyingine aljumaa, hufutiwa madhambi yote ya katikati. Lakini huyu mwenye kufutiwa ni yule mwenye kuswali swalatul jumaa kisha akaswali swala zote za faradhi kati ya jumaa na jumaa, si yule mtu ambaye kwamba huswali Ijumaa swala zote za faradhi zikampita mpaka akasubiri Ijumaa. Huyo si hayumo humo, huyo ni mtu wa motoni, motoni direct. Ikiwa swala yako ni Jumaa mpaka Jumaa, huna kheri yoyote, huna baraka zozote unazozipata. Unamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, tena unamuudhi sana. Amekuamrisha kila siku swala tano, wewe katika wiki nzima unangojea Ijumaa mpaka Ijumaa, wajidhalilisha mwenyewe. Hata hii swala yako ya Ijumaa Allah hana haja nayo. Ikiwa ngojea Ijumaa mpaka Ijumaa, Allah hana haja ya swala yako, wala haikusaidii wala haikufaidi na lolote hapa duniani wala kesho akhera. Kwa hivyo tufanyeni bidii, swala za faradhi zisitupite. Wengi katika sisi mpaka hujiuliza swala ya alfajiri huwa watu wote wako wapi? Swala ya alfajiri mbona tumeidharau? Swala alfajiri mbona tumeitupa? Watu hawaji misikitini. Swala hii haiswaliwi kwa sababu kulingana na sisi si faradhi wala si muhimu mtu kuacha usingizi wake aje msikitini. Tutafutiwa dhambi wapi sisi? Swali hata dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, wacha alfajiri, utafutiwa dhambi gani? Utafutiwa dhambi gani alfajiri nkupita? Na swala iliyo bora mbele ya Allah ni swalatul fajr. Sasa twataka dhambi gani zifutwe ikiwa sisi twachagua swala au hatuna umuhimu na swala zingine? Swala zetu ni fulani, wewe swala yako adhuhuri mashallah utaonekana, alasri utaonekana, lakini magharibi, ishai uko maskani, alfajiri umelala kutokana na hangova za kuketi maskani na kuchonga. Tutasamehewa dhambi lini sisi ikiwa mtindo wetu ni huo? Nitaitaja amali tano ya mwisho, amali ya tano ambayo ni sababu sisi kufutiwa dhambi zetu zote. Amali ya tano ambayo ni simple kabisa, rahisi, nyepesi, neno moja tu uliseme kila siku, kila siku sema neno moja tu, itakuwa ni sababu wewe kufutiwa madhambi yako yote. Katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Leo hadithi zangu zote ni kutoka kwa Imam Bukhari na Muslim na Abi Huraira. Hizi zote ni hadithi sahihi, hazina shauku yoyote. Anasemaje? Manqala, mwenye kusema neno hili, neno moja, neno moja peke yake. Manqala, mwenye kusema neno hili, kula yaumin, kila siku mara 100. Neno moja uliseme kila siku mara 100 peke yake. Neno gani? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Basi Nani anashindwa kulisema neno hili? Nani anashindwa? Tumpeleke hospitali, ulimi wake utengenezwe ili hili neno alitamke, subhanallahi wa bihamdi. Yoyote, msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote mwenye kusema subhanallahi wa bihamdi huttat khata kila yaumin, kila siku miata mara, mara 100. Nataka uketi useme subhanallah bihamdi mara 100, alafu uniambie itakuchukua dakika ngapi kusema subhanallah wa bihamdi mara 100? Itakuchukua dakika ngapi? Nataka useme subhanallah bihamdi, kila neno moja haifiki hata sekunde moja, maneno 100 hata dakika haifiki, dakika moja haifiki. Na ni sababu ukisema tu neno hili kila siku mara 100 unafutiwa madhambi yako yote. Hutat khatayahu, atafutiwa madhambi yake yote, walau kana mithlu zabadul bahr, hata kama yakawa mengi mengi, madhambi yako yawe mengi kiasi gani, hata mfano wa povu la bahari. Duniani, dunia yetu tunasoma 3/4 ya dunia yetu ni maji, 3/4 ni water, maji. Sasa yale maji jaza povu. Angalia maji yako ika kwenye ndoo, kisha upige kwenye ukeke sabuni Omo, ile povu linalotoka mpaka lafurika la mwaika. Sasa hisabu 3/4 ya dunia ijaze sabuni, kisha litoke povu. Hilo povu litakuwa kubwa kiasi gani? Sasa Allah hajali dhambi zako, anasema hata zikapita ukubwa na wingi wa povu la bahari, lakini ukasema neno hili kwa siku moja mara 100, subhanallahi wa bihamdi, yote kwa Allah si kitu, yote anasafisha, anasafisha kila kitu, dhambi zako zote. Basi zatushinda ikiwa hatuwezi kwenda kwa haji, hatuwezi kwenda umra, mpaka Ramadhani tungoje mpaka Ramadhani. Ramadhani yenyewe ni wangapi wanaoswali tarawehe hapa katika misikiti? Mashallah, magharibi kuna kaimati, watu hujazana tele, kuna kaimati, kuna mabajia. Lakini ngoja njoo angalie swala tarawehe, wanaobakia kuswali tarawehe yani imamu akisimama tu kuswali tarawehe, namna utakavyoona watu watakavotoka. Kuna watu maisha yao Ramadhani huingia na hutoka na hajaswali tarawehe hata siku moja. Una matarajio gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona twakimbia? Basi hata swala za faradhi kila siku. Mtu atasema swala za faradhi basi najibidisha. Haya, subhanallah, unajibidisha ni subhanallah bihamdi. Basi ya kushinda ndugu yangu, subhanallah bihamdi mara 100 peke yake. Ha, huyu amesema mara 100. Je, mwenye kusema mara 100, mara 200, huyu akaamua mimi asubuhi nitasema subhanallah bihamdi mara 100 na jioni mara 100. Ha, je, yule atakayesema mimi kila baada ya swala faradhi, kwa sababu ni simple, nitasema mara 100 kila baada ya alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi mara 100, utakuwa na dhambi gani? Au mwingine aseme bwana, mimi kila siku naamua subhanallah bihamdi mara 1000 basi, utakuwa wapi ndugu yangu? Utakuwa wapi? Na ukiketi ukisema hii, utakuwa umepoteza nini katika maisha yako? Utakuwa umepoteza kitu gani? Dakika ngapi? Dakika moja, umepoteza dakika moja. Unahesabu hiyo kupoteza, lakini malipo yake yalivyo makubwa. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutafuteni sababu za sisi kufutiwa dhambi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Vipenzi vyangu, hizi ni ofa special kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatupenda, Allah anapenda kuturehemu. Ni sisi tu mtu afanye kitu kidogo ili Allah amsamehe madhambi yake yote. Tusidharau haya mambo. Mimi haswa nalialia, haswa nalilia swala ya faradhi. Swala ya faradhi ndo kila kitu. Hata kama una mambo yako kule, unakula nini, unakula vitu gani, unakunwa nini, lakini usiwache swala ya faradhi. Swala ya faradhi ni nzito. Swala ya faradhi ndio kila kitu. Huenda Allah kupitia hii swala ya faradhi, hata una uchafu uchafu, Allah akawa ni sababu ya kukutia peponi. Lakini wewe uchafu unao na swala ya faradhi huitaki, Allah atakurehemu vipi? Utarehemewa vipi swala ya faradhi? Wewe watu waswali, wapita hapa enda zako, watu waswali, hata hujali. Unketi kwenye kiti chako, kwenye biashara yako, hata hujali watu waswali, wewe hujali. Swala zako ni za kuchagua. Leo tumezungumza masala matano mazito ya kufutiwa dhambi zetu zote. Tumezungumza la kwanza ni haji, la pili tukazungumza ni umra, la tatu tukazungumza swalatu tarawih au qiyamul layl, swala za usiku wakati wa Ramadhani. La nne tukazungumza swala za faradhi. La tano tumezungumza neno rahisi jepesi, subhanallahi wa bihamdi. Haya ni mambo jamaa, tutafuteni ofa. Kabla sijashuka, kuna ndugu zetu alhamdulillah wametufungulia dada yetu katika mchango wetu wa msikiti leo. Dada ametutolea hii leo, akasema ustadhi, nifungulie mchango mimi leo na hii, alhamdulillah. Na hao wengine, na hawa ni watoto alhamdulillah, wamekuja na shilingi 10 10, lakini watoto wamejikakamua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu tuwasindikizeni ili tupate pepo ya Allah kesho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika Firdaus al-A'la pamoja na mitume na waja wema wote insha Allah. Itikia amina, amina insha Allah. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu li salatikum.